Sasa tukiwa tunaendelea na hayo, mimi nina mambo mawili tu, sijui niseme ni mipasho, umbea, sielewi. Sema amina. Nina mambo mawili tu ya kuzungumza. Kuna hadithi hii make walipokuwa wanazungumza upendo, huyu Stanley na huyu wakanivuruga akili. Sema amina. Sasa na mimi pa kushika sikupaona, lakini jungu kuu nalo alikosi nini? Ukoko. Nikakumbuka siku moja watu walimfuata wengi sana Yesu Kristo, akawapa mikate pamoja na nini? Na samaki, na watu wakawa wanafurika kwa sababu ya mikate na nini? Na samaki. Kila mmoja anasema twende tukale huko, twende tukale, sema amina. Lakini siku moja Yesu akaamua kuondolea uvivu, akawaambia kwamba mkinila mimi mtakuwa na uzima. Ngoma ikaanza ntinti. Mwambie jirani yako, umekuja mlima moto kwa mikate au uzima? Hapo ndipo utakapoelewa watu wa mikate na uzima. Ehe. Katika kipindi hiki ndio tutaelewa wanaokuja kwa mikate ni nani na wanaokuja kwa uzima ni nani. Yesu akasema, sema amina, mkinila mimi. Sasa kuna watu walisepa, waliondoka. Yesu akageukia wanafunzi wake, sema amina. Na mimi nawageukia wachungaji wasaidizi, na nyinyi mtaondoka mlima wa moto? Hilo ndio swali. Sasa sijui ni mahubiri au umbea, mimi sielewi, sema amina. Lakini mimi najaribu kuleta andiko. Watu wamekimbia na wengine waliokimbia mnawajua, sema amina. Anamuuliza Stanley, anamuuliza Masinga, anamuuliza Mapanga, anawauliza miti mingi unaulizwa, Mandumbu unaulizwa, na nyinyi mtaondoka. Lakini kuna mmoja alijibu akasema, twende wapi Bwana? Maana tunazielewa baraka za mlima wa moto. Tunaelewa baraka za mlima wa moto. Tunaelewa mafundisho yote ya mama yetu. Pamoja kwamba alikuwa ni mwanamke, lakini alisimama katikati ya watumishi mitume wanaume, na wote hao wanaume walikuja kula kwake. Sema amina, glory. Walitoka wakaja kula kwake. Amewasaidia mabishop wangapi? Mabishop wangapi amewasaidia? Wachungaji wangapi au mnakwenda kwenye maombi kwao amewasaidia? Leo hii mama amelala, swali nauliza, na nyinyi mna mpango wa kutoka? Mna mpango? Sema amina. Nimuulize Profesa Miti Mingi, una mpango wa kutoka? Nimuulize Numa Numu, una mpango wa kutoka? Kwa sababu pepo huwa linaingia kwenye brain, alafu linaleta confusion. Hilo swali ndilo nakuuliza Mapanga, ndio nauliza wote wasaidizi. Lakini Yesu anasema ya kwamba mkinila mimi, sema amina, mkinila mimi mtakuwa na uzima. Hakuna yeyote ambaye atakayeshika maono haya na kuyaendeleza Bwana asimfanikiwe. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba ileteni ndoto, iwekeni juu ya nini? Juu ya meza. Yani you bring the dream vision and then the people they can run it. Wanaisoma na kuendeleza. Mama ameiweka vision on the table na ameimaliza kazi na ushindi. Kama Mungu alikuwa anamuuliza, anamwambia Gertrude Rwakatare, na kuchukua, nipe ripoti yako. Ninaamini 3 minutes before her departure aliweza kumwambia Mungu, ya nimewatunza watu na nimehivi watu wengi, ila kuna wawili watatu walitoroka ili andiko litimie. Mwakitalu, ninakuudhi nini wewe? Si unapiga makofi unanitia moyo, sema amina. Wale ulionipa mimi nimewapa, sema amina.
Ulionipa wote nimewatunza mimi. Nimejitahidi, nimeweka marriage revival kuponya ndoa zao. Nimeleta nini ya Disemba hiyo, sema amina, Shilo. Nimejitahidi kwa kila hali. Nimewaletea wahubiri wa kila aina, kula chakula cha kila nini aina. Walioumia mimi niliwafariji na kila kitu. Manake hapo Gertrude Rwakatare Bishop anatoa hesabu, sema amina. Nimewaacha salama na nimeacha ukumbi watu wamefanya nini, umejaa. Nimeacha kila kitu kiko kwenye hali njema. Lakini sema amina, kuna hawa watu wanne ilikuwa hivi na hivi ili maandiko yatimie. Mimi ninaamini kwa sababu hatujafunguliwa huku, ameshaeleza hiyo ngoma. Ngoma kaishaeleza. Alafu Roho wa Mungu anasema acha huo mchezo nitamaliza mwenyewe. Yupo Roho Mtakatifu ambaye amesimama pale kama internet, sema amina. Sasa huo mchezo nitaumaliza nini mwenyewe. Anapita moja kwa moja anawamonita wazee viongozi. Anapita moja kwa moja anawamonita wachungaji, sema amina. Alafu na wale aliowanong'oneza kwa siri, msiniache. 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 Na wengine mnaelewa maumivu aliyoyapata katika kuicement this work. Yaani ninachotaka wakati huu kila mmoja ku stretch brain. Msikie Mwakitara? Yaani unajiongeza. Yaani tunapoona hivi kanisa namna hii tunataka after 5 years hili limeshapandishwa, gorofa limeshuka, balcony inakaa. Inakaa balcony, inakaa balcony. Pale ndio nasema kwamba kuna watu wana uwezo wa kufikiri. Watu ambao wanawaza mambo makubwa ili kuweza kuibariki ile kazi. Hakuna mtu yeyote ambaye nakwambia wazi atakayeheshimu, atakaye nini? Heshimu mtumishi wa Mungu, alafu Mungu asimuinue. Hakuna. Hakuna. Ninaomba wewe uwe mmojawapo katika hao. Na katika kipindi hiki cha, alafu kuna mtu mwingine anaweza kuambia unafahamu, yes, mbeba maono hayupo hivi sasa, unafahamu ile anointing ameondoka nao. Upako ameondoka nini? Hayo ni mafundisho yasiyokuwa na kina na wala hayana tija. Njoo huku nina anointing mimi. Anointing yatoe wapi? Wewe unadhani anointing unaenda kupakua National Meeting? Hii inatoka juu. Na ikishashuka juu, yeye Mungu alielewa kabisa. Akamwambia Gertrude, I want you to start this dream. Na alikuwa anajua when Gertrude is going to expire. Alikuwa anajua. Na alikuwa anajua baada ya hapo step gani inafuata ya pili. Na alikuwa anajua upana jinsi utakaoongezeka. Anaelewa. Kwani wakina Petro wako wapi leo? Wakina Yohana wako wapi leo? Walifanya kazi kwa sehemu yao kwa hivi, lakini cheche walioiacha, injili imekwenda dunia nzima. Sasa mlima wa moto, ninawasihi, I want you to think bigger. Yaani hapo ulipowaza sasa, hamwezi kukaa kwenye standard ile ile. Unakaa watu, yani mnakuwa na dream, ile dream mpaka inawavuruga kwa sababu inaonyesha hela hakuna. Sio unakuwa na dream ambayo inakwenda according to the budget which you have. Ni kwamba you're not a thinker. Unawaza jambo kubwa mpaka kichwa kinauma, hela nitapata wapi? Ndipo hapo utakamwona God Almighty anacheza na watu wenye vision. Anasema yeye, anasema ya kwamba umtumikie Bwana na umkabidhi mambo yake, naye atakupa haja ya nini? Ya moyo wako. Sasa niulize, una haja ya nini? Kwa sababu katika kipindi chote tulichokuwa nacho hiki nyuma, tulikuwa tunakwenda na kitu kinaitwa personal vision. Mama alikuwa anabeba, anabeba, analea watoto, analea watoto, analea watoto, anawainua. Sasa ngoma imeshuka, inaingia kwenye cooperation vision. Hapo panataka lazima kuwa very sensitive. Mwalimu wa biology hawezi kwenda kufundisha biashara. Mtu aliyechukua masomo ya art Hawezi kabisa kufundisha mambo ya physics. Ina maana kila mmoja lazima aijue talent yake, na ile talent aliyo nayo anakwenda anaikusanya pamoja, anaiaccommodate na nyingine, mlipuko utatokea. Niko very proud na nyinyi, sema amen. Nimebarikiwa sana kwa jinsi ambavyo nimeona jinsi ambavyo kazi inakwenda kwa utulivu, hasa kutokana na msiba mzito ambao ulilikumba kanisa. Na sio kwamba ilikuwa imekamata mlima wa moto tu, hii ilikuwa ni Tanzania nini nzima. Sasa nyinyi mnaweza mkakaa, Tanzania nzima ilikuwa inaangalia wote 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 wote. Kila sehemu ukienda waambie mama anayo akili. Alafu siku zote Mungu huwa angalii sura, anaangalia moyo uliovunjika na kupondeka. Siku moja Yesu alikuwa amekaa sehemu, alafu amekaa na wanafunzi wake wote wamemzunguka namna hii, alafu akatokea Nathaniel. Hii hadithi mnaielewa na watumishi. Alafu Yesu akazungumza tu, mtazame Mwebrania kweli kweli, ambaye moyoni mwake hakuna hila. Liliwasumbua kina Petro. Mtazame Mwebrania kweli kweli, ambaye moyoni mwake hakuna nini? Hakuna hila. Ninamshukuru Mungu kwa maana kanisa hili litadumu atakuja kwa Kristo. Nilikuwa nilisema sihubiri, nilikuwa najaribu tu kuangalia kuhusu masuala ya upendo. Mwalimu hapa amefafanua vizuri sana juu ya upendo, sana sana. Amefafanua vizuri sana, na sina sababu yoyote ya kuongeza kuhusu hilo na ule upendo. Lakini nguvu, upendo una nguvu ya kuvumilia, na sifa moja ya upendo ina uwezo wa kuaccommodate machungu yote. Yesu anasema upendo hufunika wingi wa nini? Wa dhambi. Wingi wa dhambi, wingi wa makosa. Upendo una nguvu sana. Unaweza kusema bana, mimi bana sijamkosea mtu yoyote. Hata kwenye ndoa yenyewe watu wanalala mzungu wanne. Mimi ni shahidi, kuna wakati mwingine tunaweza tukakaa na wife wangu hapo vikaumana kabisa, lakini unafungwa na upendo, yani unafunika usinani, sema amina, lakini moyo unasumbua kabisa. Sasa Mungu anaona utatukana, utameza, sema amina. Sasa unapomeza lile tukio ndio unaitwa Mungu anakupa credit kuhusu upendo. Kazi ya upendo ni kufunika nini? Makosa. Makosa. Nikuulize swali, muulize jirani yako, nani amekuumiza? Alafu mwambie tu funika. Upendo sio furaha. Furaha hii unaweza ukaiactivate kwenye party, akakupa mtu soda, akakupa kiti cha mbele, akakupa lift, unacheka cheka ovyo tu. Pale upendo ufurahi itaonekana. Lakini pendo mtu asikudanganye. Huwezi ukaliona kwenye sherehe. Huwezi upendo ukauona kwenye sherehe au ukauona kwenye party au kubadilishana nguo au kufaulu masomo. No, upendo utaonekana wakati kuna mtu amekuumiza. Ndio upendo unapoonekana. Lakini kama haujaumizwa, usiseme I love you so much, so much to the moon. You are wrong. Upendo ni wakati utakapoumizwa, alafu unameza kama limao, sema amina. Ukiona kali unaongezea maji, alafu unashindwa kutukana wala kunena neno ovu kwenye kinywa chako. Maneno yako yanakolea munyu. Hiyo ndio tunaita love. Hiyo inapenya kwenye familia yako, inapenya kwenye jambo. Nakumbuka siku moja binti yangu aliniumiza sana, kwa sababu nilikuwa na argue na mama yake, tunashindana kitu fulani, alafu yeye akaingilia tu, yuko mwaka wa kwanza chuo, akaingilia, aliongea maneno ovyo sana. Sasa ile ni challenge, uwezo ukamchallenge mwanaume mbele za nini? Aliniumiza sana mpaka kipindi mama yake naye akachukia, akamkemea, lakini kakaa kimya. Baadaye akaniandikia message akaniambia, baba unafahamu hivi na hivi na nini na nini, akazungumza maneno mazito. Nilisikia kama sijui nimwachie lazi hivi.
Na ni askofu mimi. Ikabidi nimeze limao. Nilimwandikia message moja tu, mwanangu, usinilazimishe kukuchukia. Yaani nilijaribu kuzuia yale mengine yote mpaka nikaandika usinilazimishe kufanya nini? Kuchukia. Nikamwambia na mama, mwambie mwanao asinilazimishe kuchukia. Sasa nikaenda kwenye safari zangu kurudi huko miezi miwili hatujaongea, si niko safarini. Sasa siku ninarudi na yeye anawaza nitaanzaje na huyu mtu. Alafu bahati mbaya yeye ndiye aliachwa funguo za nyumba, sema amina. Siku ninarudi palikuwa na shughuli, sema amina. Na mimi nakisikia kitu nikafungua ile pii hivi na hivi. Nakwambia anahangaika, anahangaika. Sasa Mungu wangu, angekuwa na wenzangu tungesave issue. Lakini nilipofika tu nikamsalimia, baada ya kumsalimia tukacheka hivi na hivi. Akaona nimepoa. Baadaye ndo akanikumbusha, ambia hapana, uliniumiza, lakini sikutaka kutamka kwa sababu nakupenda sana. Wewe ukanirarua mimi kama mtoto mdogo. Sasa kuna vitu vingine, ndio maana Mungu anasema hivi, maneno yenu yakolee nini? Munyu. Na maneno yana uwezo wa kuua. Watu wenye busara huwa wanapenda kuwa watu wenye busara siku zote huwa hawapendi kuamini second information. Wanataka first information. Mimi atakapotokea pengine Stanley anakuja kwangu ananiambia, bwana Mapanga unafahamu amekutukana hivi hivi na hivi, nitamsikiliza tu, lakini nitakwenda ku cross check na Mapanga na nitamuuliza swali moja tu, uko tayari nimwite, bwana nimekueleza mpenzi wa Mungu uweze kujua tu, usinitaje. Kaambia huo uhuni usiulete kabisa. Kwa sababu second information siku zote ina addition au ina mapungufu. First information ndio inasaidia. And if you want to become a leader, unatakiwa urelay na first information. Utaona mpaka wale waongo wanaogopa kuja kuongea na wewe. Ambia, yule simueleze ovyo ovyo, hajui kutunza siri yule. Sasa kumbe hujui unaepusha vitu vingi, sema amina. Amen. Unaepusha vitu vingi. Nimemwona mamangu Mamanda, najua kwamba amekuwa na maumivu makubwa. Nakumbuka toka Ilala, sema amina, miaka 70 mwishoni. Lakini hata leo akija kuniambia, ndambia mama, ili ulilonieleza nataka mtu wa kwanza kuzungumza, kwa sababu mimi wasipendagi pressure. Na hiyo ndio tabia imenisaidia, nimesurvive, sema amina. Nimesurvive. Nilikuwa Mwanza huko, jamaa ambia, bana mabosi mshirikishe kitu, yuko ovyo ovyo, utamwambia alafu anakwenda beza watu tuongee. Sasa matokeo yake mimi naishi bila pressure, naishi bila maumivu. First information is very important. Ni kitu kimoja muhimu sana. Ninaomba katika maombolezo haya, sema amina, let us be one. Ili tutakapomaliza maombolezo ya mama yetu tuwe na kipindi kikuu kingine kifupi cha kumshukuru Mungu kwa yale matendo yake. Tutakapomaliza kushukuru, mimi nakwambia ile neema na utajiri ambao Mungu alimpa, Mungu anarusha vipande vipande namna hii. Mtaona watu wanavyoinuka. Huwezi ukamzika mtumishi wa Mungu na Mungu akuachie. Never. Never. Huu ni wakati wa kudumu katika umoja, upendo. Nimemsikia mwalimu wangu hapa akizungumzia upendo wa kifamilia. God bless you so much. It's a very powerful subject. Amen. Alafu nikakuta anazungumzia upendo wa fileo. Umeelewa bwana? Yaani ule urafiki. Haleluya. Alafu na upendo wa nini? Wa agape. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unconditional love. You love somebody sio kwa ajili ya kupata kitu kingine nini chochote. Na ndio ninachotaka iko kwa watumishi wa Mungu wote, tuwe na upendo wa agape. Tulipende kanisa hili, sema amina, bila ya kutegemea chochote kutoka hapo. Vikija viwe ni ziada. Sema amina.
Yaani vikija viwe nini? Viwe ziada. Umesikia mzee Makatano? Yaani unalipenda kanisa la moto bila ku expect return.